Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada anaitwa Nelly Kamwelu. Huyu mdada bana pamoja na Zari the Boss Lady. Inaonekana kuna kitu ambacho kutokea huko nyuma. Nelly Kamwelu ni mdada mmoja mzuri sana kikweli kimuonekano. Ukimwangalia unaona kwamba kweli kama mdada fulani kako safi. Sasa wameweza kuingia kwenye kautata fulani, japokuwa ni issue ambayo kutokea huko nyuma, lakini haikuwa haijajulikana, hatukuwa tujui, lakini Nelly mwenyewe ndo kaja akatusanua kupitia kipindi cha Love Dive alipokuwa anahojiwa na Diva the Boss last week, wiki iliyopita. Alikuwa anafanyia interview kwenye usiku wa mahaba na Diva the Boss pale Wasafi FM, na aliweza kuongea mambo mengi. Aliweza kuongea kitu ambacho Zari the Boss Lady amekuja ku comment. Alikuja kusema kwamba kuna kipindi fulani kulikuwa na shughuli, alafu huyu hapa Nelly Kamwelu akawa ameenda kumchum Diamond Platnumz akambusu kwenye shavu. Alipombusu kwenye shavu, Zari akawa ameumia. Akamfuata DM na akaanza kumtukana matusi makali sana na kumtishia. Akamwambia we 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 we, hebu kwanza kaa mbali kolo, yani akae mbali amwache Diamond. Zari ni mtu anaonekana hataki mchezo anapokuwa na mpenzi wake, afa akaona watu wanamshobokea, anasema hapana, siwezi. Ndio maana huenda aliamua kufanya maamuzi ya kuachana na Diamond kwa sababu unajua Diamond ana mashabiki wengi, ana marafiki wengi wa kike. Alafu siku hizi uzungu huu unaleta changamoto. Unakuta rafiki wa kike anakumbatia, anakuchumu mpaka anakuchumu kwenye lips, vitu kama hivyo. Sasa unajikuta wewe msika mwenyewe mliko mwanaume unaweza kusema he, kwa maana yake unataka kunisaliti kabisa na huyu ni mpenzi wako. Kwa hiyo unajikuta kudate na msanii inahitaji moyo. Kwa hiyo Zari ndio maana ilifikia hapo akasema kwamba hapana, siwezi nikaendelea kuwa na huyu mwanaume wakati madrama ni mengi kila siku. Leo anafanya hiki, kesho anafanya hiki, nitaumia bure, nitakuja nijiue bure na pressure. Mara mara kina Wema hapa amemkumbatia, amemchumu. Unaona sasa Zari kile kitu kinakuwa kinamuumiza. Nelly yeye bana aliweza kusema kwamba alikuwa anaelezea kwamba Zari aliwahi kuni DM na akanitukana sana. Akaanza akanitukana akidai kwamba mimi baada ya kumchumu Diamond akanitishia niache mazoea na Diamond, vitu kama vile. Umeona sasa timu Zari wenyewe wamekuja kuchukua ile post, ile interview alikuwa anafanya kule Wasafi FM kwenye kipindi cha Rabdavi na Diva the Boss. Na Zari akaja comment akasema kwamba bila mimi hawawezi akatrend watu, lazima niweke mimi ili waweze kutrend. Unaona vitu kama vile. By the way, Nelly ambao amfahamu Nelly Kamwelu, yeye ni mwigizaji, wa kike, pia ni Tanzania, ni modo, ni mambo anajihusisha mambo ya modo, ashakuwa Miss Tanzania wa Miss Universe Tanzania 2011 2012, Miss Southern Africa International 2011 12, pia yeye ni ambassador wa Dolls Swimming. Kwa hiyo maana huyu ndo issue zake anazozifanya. Yeye ni modo alafu pia ni actress, maana yake ni mwigizaji wa kike wa Tanzania. Timu Zari wamekuja kupost hiyo interview na kuja kuandika ujumbe huu, na mwanadada Zari the Boss Lady akaja kusema kwamba mimi ndo nguvu yao, bila mimi hizo interview zao hazitrendi. Unasema kwamba nilimbusu Diamond, Zari akanitukana DM sana. Baada ya kusema hivyo akaja Zari Nation akapost na kusema kwamba interview yote bila kumtaja Zari the Boss Lady haitrendi, hawezi kufika popote, upuzi mkubwa. Zari akaja kusema kwamba mimi ndo nguvu, afu akacheka, mimi ndo nguvu yao, maana yake inabidi waongee, waniongelee mimi ili waweze kutrend. Baada ya kusema hivyo, naona comments za watu ni nyingi kwa Zari hapa, replies ni nyingi sana, wanasema kwamba yes, wewe ni nguvu ya wote, unawazidi, ndio maana wanakuongelea wewe kuboost interview zao ili waweze kuonekana, la sivyo wasinge trendi wala kusikika popote. Wanasema kwamba Zari, Mama T, please can you put an end to the disrespect, kwamba disrespecting. Sisi ni nini hiyo kaandika? Wanasema kwamba they can't live without mentioning you, Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba you are real court queen. Wanasema kwamba wewe ni mwanamke mwenye nguvu kwa hakika, jina lako linatumika kama booster kwa watu wengine. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady, hata kama si kweli hukumtukana, ulikuwa na haki ya kumtukana, maana si kwa uchafu waliofanya live angeweza hata mwambukiza Baba T fungus za sehemu aliyomkisi. Jamani, watu wana mambo, watu wana mambo, kwamba hata kama kumtukana lakini ulikuwa na haki ya kumtukana kwa sababu kwenda kumkisikisi Diamond vile, manake angeweza hata kumwambukiza fangasi kwenye sehemu aliyomkisi. Watu timu Zari mna mambo kweli. Unasema kwamba Zari Minyota, your name your life is killing them sweetheart. Wanasema kwamba she saw that this interview didn't haikuweza kutrend, ndio aka decide kwenda kushow off. Jamani jamani. Wanasema kwamba Wasafi imeajiri watangazaji with zero experience, yani hawajui kuinterview kabisa, wanapenda ugomvi, kuchonganisha watu ili hawatrendi interview zao. Unasema kwamba hovyo, yani huyu kwa nini amkisi mwanaume wa mtu? Wanasema kwamba she looking for attention, yupo busy tu kukisi other girl and guys. Du jamani. Wanasema kwamba hivi huyo Zari kwani hakoseagi? Mnalalamika yeye kila kitu anasingiziwa. Kamtaja Zari labda kaulizwa kuhusu yeye, kwa nini asijibu? Kuweni fair sometimes, sio vizuri, sio kila kitu Zari yeye anaonewa. Sometimes ni kweli alitukanwa huenda. Wanasema kwamba you just gave her attention she seek for, why she will do that if we are in Zari shoes. Jamani. Wanasema kwamba hivi Diva hanaga kazi nyingine kama kuuliza mambo ya Zari, alitaka afike kukitu gani jamani? Ifike mahara tuheshimu wenzetu, kwani hakumfuataga hicho kipindi akamuuliza, si alikuwa akifanya crowds? Yani kwa nini miaka yote ile anakuja kumuuliza leo? Tuache Zari, tuachie Zari wetu. Hata mimi huwezi fanya hicho kitendo kwenye macho yangu nikakuacha salama. Huyo dada ni mzinzi mkubwa. Wanasema kwamba haikutrendi hata hii ya jamani. Wanasema kwamba hiyo redio waanze kuwa wanamlipa Zari sasa, maana kila anayekwenda kufanya interview lazima amtaje tena Zari kwa mambo ya kitambo sana. Watamaliza yote alafu wataanza TBT, kwani hawawezi kumaliza interview bila kumtaja Zari. Na huyo mdangaji hapo si akampe watu wanaandika timu Zari wana makasiriko sana, wanaumia sana, sijui ni kwa nini. Unasema kwamba huyu ni nani jamani, mbona mimi simjui? Wasema kwani huyu ni nani, mbona hata simfahamu? Wasema kwamba what's her name? Wasema kwamba huyu sasa ndio nani, mimi simuelewi kabisa. Wasema kwamba Mungu akijalia tena mtoto wa kike nitamwita Zari jamani. Wanasema kwamba juzi wamebusiana, interview irudiwe, atuambie nani amempigia simu tena. Wasema kwamba waende wakambusu sasa, si yupo single viazi kweli, hawa wanatusumbua kila siku. Hizo ni baadhi ya comment na makasiriko ya Team Zari kwenda kwa Nelly Kamwelu baada ya kuwa amesema kwamba yeye aliwahi kumbusu Diamond na Zari akamfuata DM akamtukana sana na akasema okay, sio kesi, akaomba msamaha yakaisha. Weka comment yako hapo tutakutana nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.